NBA Africa kwa ushirikiano na AFD na Basketball Experience wamezindua rasmi kliniki ya pamoja ya mpira wa vikapu kwa watoto wasio na uwezo wa kusikia katika shule ya msingi ya Kinyanjui. Lengo kuu likiwa ni kuonesha jinsi mpira wa vikapu unavyoweza kukuza vipaji vya mpira wa vikapu kwa watoto wenye ulemavu na pia kuwasaidia kuimarisha ujuzi wa maisha. Kufikia sasa zaidi ya shule 50 jijini Nairobi zimeingizwa katika mpango huu ambao umewafikia zaidi ya watoto 8,000 walio chini ya umri wa miaka 17.
At the end of the day, our goal is to create the opportunity for as many young Kenyans to play the game as possible.
To your left hand, 10 dribbles to the next person.
And irrespective of any condition or any situation, as many as we can reach, that is what will determine whether we're being successful or not.
Let's go, let's go.
And so we've trained coaches, we've trained players in different age groups.
Doing well, eyes forward, eyes forward.
And it's a very good program. We have for the moment 50 schools involved in this program, and more than 7,000 children who are benefiting of basketball classes every week. And we are now planning to increase the number of schools and as well to include new schools with children with disabilities.